Tangu sasa na hata milele. Katika mistari ambayo tumeisoma, tunaona katika mstari wa kwanza mwandishi wa Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu hu katika Bwana aliyezifanya mbingu nazo nchi. Nilipokuwa nikitafakari maneno haya, nikasema yamkini mtunga Zaburi alifika mahali milima ikawa ni kikwazo kwake cha kuendelea na safari. Ndio maana akasema nitainua macho yangu nitazame milima. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Lakini anatupa majibu kwamba msaada wake au msaada utatoka katika Bwana. Msaada upo kwake Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anaanza kutafakari matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Akitafakari matendo haya aliyafanya Mungu, akiangalia na ile hitaji alilokuwa nalo, anakuta hitaji alilokuwa nalo ni dogo sana mbele za Mungu. Ndio maana anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika Bwana. Asubuhi ya leo unaweza ukawa na wewe pia unapita katika wakati ambao unahitaji msaada. Haulipo hitaji ambao unalihitaji. Na yamkini umejaribu kuomba msaada kwa watu wengine, lakini wameshindwa kukusaidia. Umejaribu kuwaeleza madaktari, lakini wameshindwa kukusaidia katika tatizo ambalo unalo au katika ugonjwa ambao unao. Tuangalie maneno haya ambayo yanatupa tumaini, yanatupa nguvu ya kwamba msaada wetu upo katika Bwana. Msaada wetu haupo katika wingi wa fedha ambazo tunazo. Msaada wako hautoki katika familia nzuri ambayo umeweza kutokea. Na ndio maana kuna mambo ambayo yanakukabili na fedha unazo, lakini imeshindwa kutatua matatizo hayo. Na ingekuwa fedha ndio jawabu la kila kitu, basi kuna watu ambao wasingeweza kuugua, maana fedha wanazo za kutosha. Lakini msaada wetu haupo katika wingi wa vitu ambavyo tunavyo, haupo katika familia nzuri ambayo umetokea, haupo katika mke mzuri ambaye unaye, haupo katika wingi wa watoto ambao unao, lakini msaada wetu upo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu mtunga Zaburi akaanza kutafakari matendo makuu ya Mungu. Anasema Mungu asiyesinzia wala asiyelala, huyo kwake ndiko kuna msaada, kwake ndiko kuna tumaini. Nataka nikuambie asubuhi leo, mimi sijui unapita katika hali gani, mimi sijui unahitaji gani ambalo unalo. Maneno haya niliyatafakari wiki mbili zilizopita. Nilikuwa na mahitaji mengi, nilikuwa na uhitaji. Katika kutafakari nikawa nafikiria au nimshirikishe mzazi wangu anisaidie, mbona ana fedha au ana vitu. Lakini baadaye neno hili likanijia likasema, msaada wako haupo katika huyo unayemtazamia, msaada wako upo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili likanitia nguvu kwamba kumbe msaada wangu upo katika Bwana. Nami asubuhi leo nakuambia kwamba msaada wako upo katika Bwana. Na ndio maana maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote lile, bali katika kila neno ni kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hili haja zako, hitaji lako, msaada wako utoke katika nani? Katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada wako upo katika Bwana. Usihangaike kueleza watu matatizo yako. Usihangaike kuambia watu shida zako. Wakati mwingine utawaambia lakini hawatakusaidia. Na ndio kwanza utapata majonzi, kwa sababu unamshirikisha mtu hitaji lako, unasikia kwa mtu mwingine au anakucheka. Manake inaongeza ile guilt, majonzi ndani yako. Lakini ukimshirikisha Bwana, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako upo katika Bwana. Hitaji lako, majibu yako yapo kwa Bwana. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema, neno hili wanalipenda sana, na niko katika kuomba wanalitaja sana. Neno la Mungu linasema kwamba mikononi mwake kuna kuwawezesha na kuwainua watu wote. Yeye ni Mungu mwenye uweza. Ni Mungu, anasema ni Mungu ambaye ni mpaji. Yaani anatupa vitu tunapokuwa tunamwendea. Kiingereza anasema ni provider. Provider manake anakupa unapokuwa unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, msaada wako upo katika Bwana. Msaada wako, hitaji lolote ulilonalo, msaada wako ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Maandiko anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Katika Mathayo ile sura ya 20:28 anasema sitakuacha wala kupungukia hata ukamilifu wa dahari. Lakini pia katika Yeremia ile sura 11 anasema nayajua mawazo ambayo nawawazia ni mawazo mazuri, mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mbele. Kwa nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba msaada wako unatoka katika Bwana. Katika hitaji ambalo unalo, shida ambayo unayo, hebu muendee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usijisumbue, usijisumbue kuhangaika huku na kule. Muendee Bwana, mkabidhi Bwana hitaji lako. Tunga Zaburi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana naye akanisaidia. Kwa katika shida yako mwite Bwana, katika hitaji lako mwambie Bwana. Matendo yake ni makuu sana. Shida ambayo unayo sio kubwa, matendo makuu ya Mungu ni ya ajabu. Kwa usitafakari sana hitaji lako, usitafakari sana mahitaji ulionayo au ugonjwa unaokusumbua. Mwendee Bwana, mkabidhi Bwana na Bwana atakwenda kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee akili zako mwenyewe, bali mtumaini Bwana na atakwenda kuyanyosha mapito yako, atakwenda kujidhihirisha katika haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoenda kumsifu Mungu wetu, tunapoenda kumwadhimisha Mungu kwa njia ya uimbaji, hebu elekeza macho yako mbele za Bwana. Tafakari ukuu wa Mungu, tafakari uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika sifa kuna nguvu, katika sifa kuna uponyaji. Tumejifunza mambo mbalimbali kwenye Biblia. Tumemwona Paulo na Sila wakiwa wamefungwa vifungo pale gerezani, wakasema tutamsifu na kuabudu Mungu. Kupitia kusifu na kuabudu wakaenda kuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa Yeriko ulibomolewa kwa kusifu na kuabudu. Kwa nataka nikwambie, tatizo ambalo unalo, shida ambayo unayo, ugonjwa ambao unao, usiuangalie huo, usiangalie mahitaji ambayo umeacha nyumbani kwako. Hebu angalia ukuu wa Mungu, tafakari ukuu wa Mungu. Tunapoenda kumwadhimisha Mungu kwa njia ya uimbaji, tafakari ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi akatambua, akasema msaada wangu upo katika Bwana. Sijui alikuwa anapita katika hitaji gani. Yamkini mlima ulionao ni ugonjwa ambao unakusumbua. Yamkini mlima ulionao ni hitaji la fedha ambalo unalo. Yamkini mlima uliokuwa nao ni hitaji ambalo unalo. Lakini asubuhi leo nakwambia, msaada wako haupo katika watu wengine. Labda ukiwaeleza, utawaeleza, lakini unaweza sikusaidie kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Asubuhi ya leo tafakari ukuu wa Mungu. Tunapomwimbia Bwana, tunapoimba matendo yake makuu, na wewe tafakari ukuu wa Mungu, utaenda kuona Bwana akikutembelea, Bwana akikugusa. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza kumwendea unapokuta na changamoto yoyote sio mwanadamu. Mara nyingi tunajisahau. Unakutana na changamoto kubwa, Unakimbilia kuwaeleza watu? Hapana. Mtu wa kwanza wa kumwendea asubuhi ya leo, nataka nikwambie, mtu wa kwanza wa kumwendea ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ni Mungu asiache mguu wako usogezwe. Ni Mungu akulindaye asubuhi na mchana. Ni Mungu ambaye anakuponya na kukutetea. Maana maandiko yanasema ni kwa rehema zake ya kwamba hatuangamii. Kwa hiyo ndio Mungu wa kumwendea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Msaada wako upo katika Bwana. Msaada wako upo katika Bwana. Mwendee yeye, naye atakwenda kujidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuinuke mahali tulipo. Presimu atapita hapa mbele kutuongoza kumsifu na kumwabudu Mungu. Kama nilivyosema kwamba kwenye sifa kuna nguvu, kwenye sifa kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ukuu wa Mungu asubuhi ya leo, tafakari uwezo wa Mungu asubuhi ya leo, na utaenda kumuona Bwana akikushindia, Bwana akionekana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya kanisa. Mgeukie jirani yako kidogo, mgeukie jirani yako.
Amen.
Tabasamu kidogo kwa jirani yako. Mwambie mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mwambie mimi ni mshindi. Nimeshinda na zaidi ya kushinda. Mgeukie tena jirani wa upande mwingine. Mwambie jirani, mimi nakiri kwamba ni mshindi. Wewe je? Amka, amka, jivike nguvu. Sayuni mtumishi wangu, nimekuita kwa jina lako, utimize kusudi langu, kuwafungua waliofungwa na mateka uhuru wao. Ndiyo Bwana nitaenda, ndiyo Bwana nitafanya, na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Na ujua wito wangu,
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
sitikiswi na majaribu,
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
na ujua wito wangu,
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Na ujua wito wangu,
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Na ujua wito wangu,
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Na ujua wito wangu,
Naujua wito wangu, kusudi lako
nilitimize,
Nitamaliza.
Nijapopita kwenye bonde, kwenye maji mengi, naimarika kwa nguvu zako, wanijenga imani, hutaniacha mpaka nifike, hutaniacha niaibike. Kwenye giza ukafanyika mwanga, baharini ukafanyika njia, na yule dubu kanipa ushindi, na kwenye makaro ya simba nikatoka salama, na jangwani ukafanya kisima, kile kisima, kisima cha uzima, na milango ya gereza ikafunguka, nami niko huru, niko huru, nayo haki yangu,
Haki yangu, utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima.
jina jipya, naiona haki yangu,
Naiona haki yangu, utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima.
ni mshindi, ni mshindi, naiona haki yangu, utukufu,
Naiona haki yangu, utukufu,
jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi naiona
daima. Naiona haki yangu, utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima.
Hebu kiri maneno ya ushindi katika maisha yako. Yesu amekubali kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Ushindi uko ndani yetu. Haijalishi mazingira tutakayopitia, haitajalisha changamoto tutakazozipitia, lakini tutakiri siku ya leo kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye aliyeko ndani yetu ni mshindi. Aliyeko ndani yetu ametupa kushinda. Tunakiri kwamba sisi ni washindi, tumeshinda na zaidi ya kushinda. Shetani hana nafasi katika maisha yetu kwa sababu sisi ni washindi. Changamoto ni jambo dogo sana sababu sisi ni washindi. Naiona haki ya utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima. Naiona haki yangu, utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Hebu kiri maneno hayo. Naiona, naiona haki yangu,
Haki yangu, utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi
ni mshindi, ni mshindi daima. Naiona, ninaiona, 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 ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi
haki utukufu, jina jipya, ni mshindi
Inawezekana unaweza ukawa hujaona, lakini mimi nimeona kwamba mimi ni mshindi.
Yes. Yes.
Nimepewa jina jipya.
Yes.
Nimepewa utukufu mpya katika maisha yangu.
Yes.
Nataka tunapokwenda kukiri maneno haya mara ya mwisho, kiri kwa kuwa una uhakika kwamba Mungu aliyeko ndani yako amekufanya wewe kuwa mshindi. Amekupa jina jipya kwamba wewe ni mshindi. Naiona haki ya utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima. Naiona haki ya utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi. Hebu kiri maneno hayo, sema naiona haki ya utukufu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi. Hebu paza sauti yako kwa mara mwisho. Naiona haki ya utukufu, jina jipya, ni mshindi. Naiona haki yangu, jina jipya, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi daima. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Piga makofi yako namna hii, nisikie vigelegele kwa Yesu. Bado sisikii shangwe kwa Yesu. Haleluya. Nani wa kulinganishwa nawe Bwana, Bwana? Wema wako nazo fadhili za dumu milele na milele. Nani wa kulinganishwa nawe Bwana, Bwana? Wema wako nazo fadhili za dumu milele na milele. Nani wa kulinganishwa?
Wakulinganishwa nawe Bwana, Bwana, wema wako nazo fadhili zadumu milele na milele.
Wema wako nazo fadhili Nani wa kulinganishwa nawe Bwana wa mabwana?
Bwana, Bwana,
Wema wako Bwana,
wema wako
Fadhili za dumu milele na milele. Nani wa kulinganishwa nawe Bwana wa mabwana?
Bwana, Bwana,
Wema wako nazo
wema wako nazo fadhili zadumu milele na milele.
Nani wa kulinganishwa?
Nani wa kulinganishwa nawe Bwana,
Bwana, wema wako nazo fadhili
wema wako nazo zadumu milele na milele.
Twaimba wewe ni
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu,
twasema wewe ni
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Twaimba wewe ni Mungu, Mungu, twasifu wewe ni mkuu, twaimba wewe ni Mungu, twasema wewe ni Nani wa kulinganishwa? Bwana, Bwana, wema wako nazo fadhili zadumu milele. Nani wa kulinganishwa? Wema wako nazo Nani wa kulinganishwa nawe? Wema wako nazo wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unaweza, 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 unatosha, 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 unatosha. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Twende, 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 twende. Twende. Haya, tunakwenda kucheza namna hii. Everybody dance. Cheza. Vigelegele kwa Yesu. Twaimba wewe ni Twasema wewe ni Mungu, twasifu wewe ni Twasema wewe ni Mshangilie Yesu mahali ulipo.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele kwa wingi. Leo ni siku ya kumsifu Mungu. Haleluya. Tunamsifu Mungu. Haleluya. Hebu fanya namna hii, ujipatie nafasi ya kumsifu Mungu vizuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Niko vizuri.
Niko vizuri.
Mwambie niko vizuri.
Niko vizuri.
Niko vizuri.
Niko vizuri.
Vijana tupo. Haleluya vijana. Nahitaji kuona vijana wengi hapa. Haleluya. Haleluya. Sound of Hope tumeandaa kitu kizuri kwa vijana na pia tumeandaa kitu kizuri kwa wazee. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa tunaanza na vijana. Haleluya. Kama mpo vijana naomba tujae hapa mbele maana baba na nafasi kubwa. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ikiwa umenuna mwambie shetani niache kwa wakati huu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tumsifu Mungu kama hatuenda kuja msifu Mungu tena.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ukiona miguu yako ina matatizo, mwambie Mungu niponye sasa. Nipo na kusifu Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona unakaroka uvivu uvivu kana kunyemelea, sema pisha mbali, ninakwenda kumsifu Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kusema aliyeniokoa. Sema aliyeniokoa.
Aliyeniokoa.
Sema aliyeniokoa.
Aliyeniokoa.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Aliyeniokoa. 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 Ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa. Aliyeniokoa. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Twende namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua. Sema ninamjua yeye aliyeniokoa ni nani? Sema ninamjua. Ninamjua yeye aliyeniokoa Yesu ni Bwana Yesu. Oh, ninamjua. Ninamjua yeye Yesu ni Bwana. Sema ninamjua. Ninamjua Yesu aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haleluya! Shangilia Yesu kwa maana unamjua aliyetuokoa. Sema asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho, nawe Roho.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe
Sema asante Baba, asante Mwana na Roho, asante nawe, nawe Roho Mtakatifu.
asante Baba, asante Mwana, asante nawe
Sema asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho, nawe Roho.
asante Baba, asante Mwana, asante nawe
Sema asante Baba, asante Mwana, asante nawe, nawe Roho.
asante Baba, asante Mwana, asante nawe
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Sema na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa.
Na Yesu nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa.
Sema na Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio bado tunamsifu Mungu.
Bado tunamsifu Mungu.
Mwambie bado tunamsifu Mungu.
Bado tunamsifu Mungu.
Bado tunamsifu Mungu.
Sasa zawadi hii ni kwa wale wazee. Haleluya. Mzee Gwakisa, karibu sana baba. Mama mchungaji, mama mgeni, mzee Msala, mzee Mwazi, mama Makombe. Haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya. Haleluya. Mama Mabulambo hapa. Haleluya. Mama mchungaji, karibu sana hapa mbele, karibu sana, karibu sana. Tutacheza leo za kikwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Yesu kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenzangu uliyekaa huko, ukiona kuna mtu mwenye lika la hawa hapa, naomba umlete hapa mbele. Haleluya. Mwangalie aliyeko huko, mwambie twende ukamsifu Mungu. Mkokote kabisa, mlete hapa. Mlete hapa mbele. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jamani, sijaona, sijaona, sijaona. Mbona hamfiki? Eh? Mama Inya, tunaomba uwape mkono kidogo, waunge unge. Hey. Haleluya. Mwaunge unge mkono jamani. Haleluya. Vijana sisi kazi yetu tutacheza, tutamsifu Mungu, tutamshangilia Mungu huko huko. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Leo ni siku ya kumsifu Mungu, sio kila siku tunasifu sisi tu. Wanasifu na wao. Haleluya. Lakini baba mkubwa Mabulambo sijakuona hapa mbele.
Amen.
Karibu sana baba, na shida na wewe.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu. Haleluya. Kwa Yesu inalipa na change inafanyaje? Mwambie mwenzako rudi nyumbani kumenoga.
Rudi nyumbani.
Hey, mwambie mwenzio rudi nyumbani kumenoga.
Rudi nyumbani.
Haleluya.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazija. Yesu
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
nipe nikutumikie. Haleluya. Kabla hazijaisha. Sema Yesu
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
yelele. Yeah. Haleluya. Tena hazijaisha. Sema Yesu
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
nipe mimi yeah. Kama oh.
Oh.
Mungu. Sasa wakiwa wanasifu na zile ngoma wanazopiga za mikono, wanamsifu Mungu kipindi hicho. Sasa wanaimba. Hata wewe kijana ukipendezewa unacheza na wazee pamoja nao. Haleluya. Amen. Asante Bwana Yesu, umenilipia gharama.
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 Asante Bwana Yesu,
Mama yako
Bwana amelipa gharama yangu.
umenilipia gharama.
Oh, asante Yesu, umenilipia gharama.
Asante Bwana Yesu, umenilipia gharama.
Baba Asante Bwana Yesu, umenilipia gharama.
Asante umenilipia gharama.
Umewalipia mama hao gharama. Asante
Twakuita Bwana mataifa, twakuita Bwana, twakuita Bwana mataifa, twakuita Bwana, twakuita Bwana mtakatifu, twakuita Bwana, twakuita Bwana, ni Yesu wewe, twakuita Bwana, twakuita Bwana, ni Yesu wewe, twakuita Bwana, twakuita Bwana mataifa takatifu. Unaweza ukanyosha mikono yako juu namna hii ukimwambia wewe, tunakuita Bwana, twakuita Bwana. Sema tena mataifa, mwambie kwa kumaanisha, twakuita Bwana. Hey, hey, hey. Wewe mtakatifu, umejawa na uweza, twakuita Bwana, twakuita Bwana. Sema tena mataifa, hey. Twakuita Bwana, twakuita Bwana, mfalme wa wafalme, takatifu, twakuita Bwana. Hey, hey. Ni Yesu. Hey. Twakuita Bwana, twakuita Bwana, ni Yesu. Hey. Twakuita Bwana, twakuita Bwana. Oh. Wajaza bahari kwa neno, waamisha milima. Hey. Wapasua kuta kwa nyimbo. Hey, hey. Haleluya. Wajaza bahari kwa neno, waamisha milima, wapasua kuta kwa nyimbo. Hey, hey. Haleluya. Wajaza bahari kwa neno,
Wajaza bahari kwa neno,
hey. Wahamisha milima. Unaweza ukaimba nasi maneno haya, wapasua kuta kwa nyimbo.
wahamisha milima, wapasua kuta kwa nyimbo.
That's why we say hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Wajaza bahari kwa neno,
Wajaza bahari kwa neno,
hey. Wahamisha milima,
wahamisha milima,
wapasua kuta, Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, paza sauti, mwambie.
Wewe ni Mungu.
Mwambie yeye yuko mahali hapa.
Wewe ni Mungu.
Yes. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako.
Wewe ni Mungu.
Hey. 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 Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Yeye ni mkuu. Hallelujah. Yeye ni Bwana mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Unatenda miujiza mikubwa. Unatenda matendo ya ajabu sana.
Hakuna analolishinda. Analolishindwa hakuna.
Wewe ni Mungu.
Hakuna analoshindwa yeye Mungu wa miungu.
Yeye ni Mungu.
Amejawa na nguvu.
Hey.
Yuko mahali hapa akituhudumia.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninakuabudu sababu ninajua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada. Ninakuabudu sababu ninajua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada. Yesu, ninakuabudu sababu ninajua nguvu ya ibada, nguvu iliyopo katika ibada hii Yesu. Yahweh, ninakuabudu sababu ninajua nguvu ya ibada,
Ibada.
nguvu ya ibada. Ninakuabudu kwa sababu
Ninakuabudu Baba,
najua nguvu ya ibada.
jua nguvu ya ibada,
Ninaijua nguvu ya ibada.
nguvu ya ibada.
Unaweza ukasema maneno haya, ninakuabudu kwa sababu Yesu naijua nguvu yako.
Ninakuabudu Baba,
Naijua nguvu ya ibada.
Ninajua nguvu ya ibada,
Naijua nguvu ya ibada.
nguvu ya ibada.
Kuabudu Yahweh,
Ninakuabudu Baba, ninajua nguvu ya ibada,
nguvu yako.
nguvu ya ibada.
Ninakuabudu kwa sababu
Ninakuabudu Baba, ninajua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada.
naijua nguvu yako, nguvu ya ibada inayoweza kukata minyororo. Ninakuabudu kwa sababu
Ninakuabudu Baba, ninajua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada.
naijua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada. Hey, unaweza ukanyanyua mikono yako juu namna hii ukamwambia Bwana, ninakuabudu kwa sababu Yahweh, Yahweh,
Ninakuabudu Baba, ninajua nguvu ya ibada,
ninajua nguvu ya ibada, nguvu iliyopo kwenye ibada hii ninaijua Yesu.
nguvu ya ibada.
Kwa mara nyingine tena ninakuabudu kwa sababu Yesu
Ninakuabudu Baba, ninajua nguvu ya ibada, nguvu ya ibada.
ninajua nguvu yako. Hey. Ndio maana tunasema ibada hii ina uponyaji, ibada hii ina uzima, ibada hii ina uponyaji, ibada hii ina uzima.
Ina uponyaji.
Ibada hii Chako kwamba kuna uponyaji kwenye ibada ya asubuhi ya leo.
Uponyaji. Ibada
Sema kwamba ibada hii ina uzima, ukiamini toka moyoni mwako.